إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول جل ثناؤه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فاتقوا الله عباد الله حق تقوى، واعلموا أن من اتقى الله نجا. Ashukuriwe Allah, sifa njema ni zake, yeye anastahiki kuhimidiwa, kutukuzwa na kushukuriwa. Allah ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hilo halina shaka. Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake, mbora wa manabii, hakuna mtume baada yake. Swala na amani zimwende mtume wetu, yeye na watu wake wa nyumbani, vipenzi wetu na masahaba zake wote kwa jumla bila kubagua, na Waislamu wataofuata mwenendo wao hadi siku ya malipo. Waja wa Allah, maneno ya haki ni maneno ya Allah na njia ya kufata ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Tumwogope Allah, ukweli wa kumwogopa. Bila shaka katika kumwogopa Allah tutafaulu duniani na akhera. Ibadallah, waja wa Allah, Ramadan ha huwa yushaku an yarhal, shahrul Quran, shahrur rahma, shahrul maghfira. Fabil amsi alqarib kunna naqulu ahlan Ramadan, wal yawm naqul khazinatan wadaa Ramadan. Waja wa Allah, Ramadan iko kwenye mlango wa kuondoka. Mwezi wa Qur'an, mwezi wa huruma, mwezi wa msamaha, mwezi unaovunja nyoyo za Waislamu na kuzielekeza kwenye kheri, mwezi unaolainisha nafsi za Waislamu na kuwatoa kwenye shari. Mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao unaojaza misikiti, mwezi ambao unaosimamisha Waislamu mausiku.
Mwezi ambao manyumba yananawirika kwa mapenzi na kuchangia pamoja, mwezi wa Ramadhani. Uko mlangoni unaondoka. Ni hapa jana tulikuwa tunajitayarisha, tunasema Ramadhani inaingia kwa furaha, tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ni jana hapa tulisimama swala ya magharibi, tunasubiri tuambiwe kwamba tutaiswali tarawih ya mapana. Ni jana hapa tulikusanyika misikitini kwetu ili mradi tujue tutafuturu nini. Ni jana hapa tulianza taratibu za misikitini, vipi tutaupokea Ramadhani. Ni jana hapa zilifanyiwa mihadhara ya namna tutakavyopokea mwezi wa Ramadhani. Waliyaum, na leo ndugu zangu Waislamu, kwa moyo unaohuzunika, kwa nafsi zinazonungunika, kwa macho ambayo yanayosikitika, tunaanza kuambia Ramadhani kwamba tunaiaga, tunaanza kujifikiria Ramadhani kwamba tunaiacha, tunaanza kuona wiki za mwisho ndani ya Ramadhani. Waja wa Allah, ni leo Ijumaa ya mwisho tunaaga Ramadhani, na ni jana hapa Ijumaa ya mwanzo tuliukaribisha mwezi wa Ramadhani. Faqif lahdhatan wafakir biqalbika la biaqlika faqat. Ikaa, tulia kidogo Muislamu, waza na moyo wako, sio na akili yako tu. Ikaa utulie, ujifikirie. Kam min unasin samu ma'ana Ramadan almadhi, ni wangapi tulifunga nao Ramadhani mwaka jana? Ni labda leo katika Ramadhani hii ndo hatukumpokea yoyote yule aliyefariki, lakini waja wa Allah, toka mwaka jana hadi leo ni wangapi tulifunga nao hawakufunga Ramadhani hii? Ndugu zangu Waislamu, kanu maana fil masajid, na wao walikuwa na sisi misikitini, labda walikuwa kwenye safa zetu za mwanzo. Naam, walikuwa na nafasi zao, tukiziona tunakumbuka hapa alikuwa anaika mzee fulani, pale alikuwa anasegamia mzee fulani, pale alikuwa akiingia hakosekani fulani, na kule nyuma nafasi yake tulijua, lakini leo hatuko nao. Kanu maana fi tarawih, mwaka jana walikuwa na sisi katika swala za tarawih. Naam, waja wa Allah, tunawafahamu hao ambao walikuwa wanasimama mbele yetu, labda walikuwa wanatuswalisha, labda walikuwa hawakosekani misikitini. Tuliswali nao tarawih 1 mpaka 30, waliikaa milangoni kabla ya kuondoka msikitini, wanatuambia leo inabaki 14. Kesho tena wakiwa mlangoni wanaondoka, wanatuambia inabaki 13, kesho kutwa 12. Waliishi hivi kwa kutukumbusha wazee wetu, hatuwataji kwa majina, lakini maneno haya tunawafahamu. Kanu maana fi salati tarawih, tulikuwa nao katika sala za tarawih, waja wa Allah. Wakanu maana fi aswatihim tamla'u almasajid, misikiti ilikuwa inajaa kwa masauti zao. Ukimaliza kuswali ni hawa wamekaa, mnasikia fujo, mkitizama ni wazee wanaongea, ni vijana wanazungumza, ni kundi ya watu fulani wanasubiri swala nyingine. Naam, waja wa Allah, tulikuwa nao hawa katika Ramadhani zingine, labda na wao ni kama wewe, hawakujua kwamba leo watakuwa ndani ya Ramadhani. Fa aina hum, wako wapi? Alyawm hum fil qubur, wako makaburini. Bainahum wa baina dunya hafanatu min at-turab, baina yao na baina ya dunia Kuna matoni ya udongo. Hawako, hawana matendo tena, hawana hizo tarawih, hawana hizi swala tunazoswali, hawana hizi sadaka mnazozitoa, hawana, ndugu zangu Waislamu, hawana bahati hii ambayo mimi na wewe leo inataka kuondoka. Allah anasema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt, mpaka pale mmoja wao atajiwa na kifo atasema, Allah nirejeshe nitende mazuri. Naam, ataona ya kwamba hakuna chenye ashafanya, ataona ya kwamba alipoteza mengi kwa muda wake, ataona ya kwamba kuna mengi yamempita, lakini jibu ni moja tu, kalla, hapana, intahatil fursa, fursa imemalizika, intahatil fursa, hauna njia tena. Ama anta, lakini wewe Muislamu, mazilta hayya, mpaka muda huyu upo hai. Wa mazala babu tauba maftuh, na bado mlango wa tauba uko wazi. Wa mazala Ramadhan maak, mpaka saa hizi Ramadhani bado uko nayo. Waja wa Allah, hii ni fursa walioikosa wengi, uko nayo Muislamu. Hii ni fursa ambayo wengi wanatamani warudie ndani yake, umeibeba Muislamu. Hii ni fursa ambayo kuna watu ambao wako tayari kuitoa dunia na vilivyomo ili waifikie, lakini wewe umeipewa bure. Usighafilike. As-sualu laisa hal sumna, swali sio kwamba tulifunga, hii sio swali, lakini suali ya hakika ni kwamba hal qubila siyamuna, je, saumu zote tulizozifunga toka tarehe 1 hadi leo zimekubaliwa? Je, ibada tulizozifanya zimewekwa kwenye mizani yetu? Farubama sumna, lakini huenda tumefunga, lakini kulubuna mazalat qasia, bado nyoyo zetu zingali ngumu. Huenda tumefunga mpaka saizi moyo wako haujabadilika. Huenda tumefunga lakini moyo wako bado ni ule ule. Huenda tumefunga lakini hakuna kitu kimebadilika. Huenda tumefunga lakini azma ya matendo mabaya bado ni hapo hapo. Huenda tumefunga lakini chuki iliyokuwa ndani ya nafsi yako bado ni ile ile. Huenda tumefunga lakini mapenzi madogo ya dini ni hayo hayo, hayajaongezeka. Huenda tumefunga wa alsinatuna ma zalat tuudhi nnas, huenda tumefunga na ndimi zetu bado zinatoa maneno machafu. Huenda tumefunga Ramadhan lakini hatuyasikii maneno mazuri kutoka kwenye ndimi zenu. Huenda tumefunga Ramadhan lakini uongo umezagaa na kujaa midomo. Huenda tumefunga Ramadhan lakini hadi sasa hatuyapati maneno mazuri kutoka kwako. Huenda tumefunga Ramadhan wa salatuna ma zalat dhaifa, na swala zetu bado zingali dhaifu, ni zile zile hazijabadilika, ni zile zile hazijaongezeka, ni zile zile hazijaboreshwa. Huenda tumefunga Ramadhan lakini Muislamu umeshasimama mara ngapi? Umeshaswali usiku mara ngapi? Ni swala za tarawihi ngapi zimekupita? Labda na wewe umedanganyika na wale wasioeneza akili zao wanaosema kwamba swala ya tarawih si katika dini yao. Huenda na wewe umepumbazika. Huenda leo kuna baki siku chache, hayo yamekudanganya. Njoo, usipoteze fursa hii, mwabudu Allah. Huenda mpaka sasa unajitahidi kuamka kula daku Ila inakushinda swala ya alfajiri. Huenda ni hivyo, huenda mpaka sasa kazi zako bado zinakuziwia kuswali jamaa msikitini, huenda ni hivyo. Lakini mja wa Allah, haya hayahitajiki kwa yule ambaye amefunga saumu yake kubaki na hali aliyokuwa nayo kabla yake. Bila shaka endapo ataitengeneza hali ya ibada zake, Ramadhani itakuwa na athari nzuri juu yake. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba fursa hii inabaki siku ndogo. Pinda, kunjama, jitahidi na jikaze uipate fursa hii, usijute, maana mimi na wewe hatujui kwamba fursa tutaipata mwaka wa kufuatia. Ndugu zangu Waislamu, qabla an yughadira Ramadan sharaa Allahu lana zakata alfitri. Kabla Ramadhani haijaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea sheria ya zakatul fitri. Anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhisha zakatul fitri lisaim, kwa yule ambaye atakayefunga, minal laghwi warrafathi. Zaka hii inamsaidia na vule maneno aliokuwa anausema uchafu, na vule utebitendo udogo udogo aliokuwa anaufanya uchafu, unamsaidia zaka hii kuondoa. Na pia ta'amatan lilmasakin, na zakatul fitri ni chakula kwa wamaskini. Ndugu zangu Islam, in kana fi ibadatika taqsir fatahhirha bizakatil fitri, ikiwa kwamba katika ibada yako kulikuwa na upungufu, basi takasa ibada yako ya mwezi huyu wa Ramadhan kwa kuitoa zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua ya kwamba hakuna mkamilifu, na fursa hizi dini yetu imetupangia ili twende kwa Allah tukiwa vizuri, twende kwa Allah tukiwa wasafi, twende kwa Allah tukiwa na mizigo midogo. Ndugu zangu waja wa Allah, hunaka buyutun faqiratun atfaluha yantadhiruna luqmata yawm al-Eid. Eleweni ya kwamba katika miji yetu kuna manyumba ya wamaskini, mafakiri ambao hawajui watakula nini. Haya ni masiku ya kawaida, hawajui watakula nini, lakini zaidi siku ya Eid, kila Muislamu hapa, sio nyote lakini wengi, saa hizi anajifikiria nitanunua mchele na maharagi na nyama, tapika kwangu, nitamwalika fulani na fulani, na pesa zangu hizi tanunulia watoto wangu manguo, na anapanga mengi. Lakini Waislamu, tembeeni manyumba mtaelewa haya. Kuna wale ambao hawaijui laiti kama itakuwa. Kuna hizo familia ambazo hazijui zitakula nini. Wallahi, haya ni uhakika. Na labda wanapokuja kutuambia sisi tunaona kwamba ni kero na ni udhi, lakini sio hivyo, ni uhakika wa maisha yao. Kuna wale ambao hawajui watafuturu nini hiyo siku ya mwisho wa Ramadhani, hawajui watafuturu nini mwisho wa Ramadhani, hawajui. Na wao wana watoto na wanahitaji watoto nao wafurahi, wasikie raha, wawe kama wengine, wanahitaji ndugu zangu. Fala taj'al al-Eid farahan laka wahdak, mja wa Allah, usifanye laidi kuwa ni furaha yako mwenyewe. Hapana, zagaza furaha hii kwa wengine, kwa hizo familia, kwa hao Waislamu. Bila shaka huyu ni Uislamu, na Waislamu ni wenye kupendana, na hali hii Tuathiri ndani ya nyoyo zetu. Waja wa Allah, zakatul fitri ina wakati ambao kuitoa ni sunna, pia ina wakati ambao kuitoa ni lazima. Zakatul fitri inatolewa siku mbili ama siku tatu kabla ya Eid. Ikitolewa muda huyo inakuwa ni sunna, na kabla ya swala ya Eid, siku ya Eid, kuitoa zakatul fitri ni lazima. Kwa hiyo Muislamu, muda ukifika, kama tukitizama hali ya kalenda, yani kuanzia lenzi, kusanya zakatul fitri ya familia yako, ewe mwenye uwezo, ilete msikitini, wafurahi na wale wengine ambao wanahitaji. Ni kilo 3 cha mchele au kilo 3 ya maharagi kwa kila kichwa. Familia, mzazi atawatolea familia yake. Kijana, kama una uwezo, toa zaka yako. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka ibada hii inasafisha ibada yako na pia inafurahisha nyoyo za Waislamu ndugu zako. Aqulu ma tasma'un wallahu a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake na watakaofuata mwenendo wake. Ndugu zangu Waislamu, Zakatul fitri inaitwa zakatul fitri kwa kuwa ni zaka ya chakula. Haijuzu kutoa zakatul fitri pesa, haijuzu kutoa zakatul fitri pesa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba imewekwa zakatul fitri katika hadithi alipokea Ibn Abbas, imewekwa zakatul fitri chakula ya mjini kama tunavyozoea hapa kwetu, mchele na maharagi. Swaa ni baina ya kilo 2.5 hadi kilo 3. Lidhalika tumeweka kilo 3. Haitolewi zakatul fitri pesa. Na haya ni kauli ya jumhurul ulama, wanachuoni. Anasema al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, wala yujzi'u ar-rajul an yu'tiya qimata al-fitri darahim, na wala halipwi mtu ambaye atakayetoa zakatul fitri pesa. Anasema Imamu Shafi'i katika kitabu chake Al-Umm, wala yujzi'u an yu'ti qimata at-ta'am fil fitri, na wala halipi wala hana malipo yule atakayetoa zakatul fitri pesa. Anasema al-Imamu Ahmad, maneno yake yamenukuliwa na Sheikh Ibn Qudama katika Al-Mughni ya kwamba wala yu'ti alqima, na zakatul fitri haitolewi pesa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmua, wa amma zakatul fitri fala yujzi'u fiha alqima inda jumhuri ulama, zakatul fitri hailipwi wala hapati malipo yule atakayetoa zakatul fitri pesa kwa jumhuri ya maulama. Anasema al-Imamu an-Nawawi ambaye ni Shafi'i, wala yujzi'u ikhraju al-qima fil fitrati indana, na haijuzu alhamdulillah, wala haina malipo zakatul fitri itakayotolewa pesa indana, Yani kwetu anakusudia madhehebu ya Imamu Shafi'i. Wa bihi qala Malik, na hivyo ndivyo aliyesema Malik katika madhehebu ya Imam Malik, wa Ahmad, na Ahmad ibn Hanbal katika madhehebu yake, na haya ameyasema katika Al-Majmu' kitabu chake. Waja wa Allah, eleweni ya kwamba laiti kwamba ingelikuwa inajuzu kutoa zakatul fitri pesa, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam angeliweka katika sheria. Na zama zake walikuwa maskini wengi zaidi yetu na wenye hali ngumu zaidi yetu, lakini walitoa chakula wakawapa wale maskini. Kwa hiyo zakatul fitri inatolewa chakula, wala haitolewi pesa. Na atakayetoa pesa kwenye zakatul fitri au akapewa pesa kwenye zakatul fitri, hiyo haihesabiliki kama zakatul fitri. Waja wa Allah, lidhalika, kutokana na hilo ndio maana waja wa Allah tujitahidi kununua chakula mapema, kuileta msikitini kwa ajili ya zaka. Na endapo kutakuwa uzito fulani wa mtu kwenda kujinunulia chakula, basi alete pesa mapema, markazi isimamie ili jambo, iende kununua chakula na kuigawa mapema. Na wala yale ambayo yanayozoeleka kwenye uwanja wa Eid watu kutoa pesa, hili jambo haliwapi thawabu ya zakatul fitri. Eleweni haya na Allah ni shahidi. Wale ambao wanaotoa pesa uwanjani siku ya Eid, hizi pesa ni sadaka miongoni mwa sadaka. Kuliko kuleta pesa kwenye uwanja wa Eid, leta chakula kwenye uwanja wa Eid. Kwa nini? Kwa kuwa muda huyo hawatopata wakati waongozi ya kwenda kununua chakula ili zaka yako iwe chakula. Hawatopata huyo muda, na wasikudanganyeni. Kwa hiyo msitoe zakatul fitri pesa kwenye uwanja, na kama utachelewa peleka chakula uwanjani. Ndugu zangu Waislamu, mwisho nikimalizia, eleweni ya kwamba leo ni Ijumaa ya mwisho. Bila shaka Ijumaa ya kufuatia hatutokuwa ndani ya Ramadhani, bila ya shaka. Iliyokuwa baina yetu sisi na Ijumaa iliyofuatia ni salatul Eid, walaisa al-Eid nihayat at-ta'a. Na siku ya Eid sio ndio mwisho wa kumwabudu Allah, wewe uliyekuwa unamwabudu Allah ndani ya Ramadhani, bal al-Eid bidayatu tariq al-istiqama. Eid ndio mwanzo wa mtu kuwa na msimamo. Farubama yakunu hadha Ramadan akhiru ramadanak, huenda Ramadhani hii itakuwa ni Ramadhani ya mwisho. Yakunu ba'duna tahta turab, huenda Ramadhani nyingine baadhi yetu tutakuwa muudongo. Wayakunu ba'duna maridha, na huenda baadhi yetu watakuwa ni wagonjwa hawataweza kufunga. La labda wengine watakuwa washazeeka, miaka haitowaruhusu. Lakini waja wa Allah, wewe ambaye ulidiriki Ramadhani na kuna baki hizi siku chache, ightanim ma baqiya minhu, chuma faida na siku chache zinazobaki. Istaghfirillaha kathira, mombe Allah msamaha sana. Tasaddaq, toa sadaka, toa sadaka. Waislamu, toweni sadaka. Na hapa nitaweka msisitizo, Bukavu Waislamu mna pesa, na Bukavu Waislamu tuna mengi yanahitaji pesa, sio kwa faida yetu, ni faida ya dini yetu. Toa sadaka. Ikiwa kwamba unamiliki 10,000 dola, kutoa 1,000 sio kitu, moja mkumi sio kitu. Mja wa Allah, elewa kule unapeleka wapi. Toweni sadaka haswatan katika muda unaobaki, kuna baki siku chache, siku tatu, mtoe sadaka ndani ya musimu huyu mzuri. Aslih qalbak, safisha moyo wako. Unajua masala ya moyo Waislamu sio masala ambayo tunaweza tukaikaa kundi tunatengeneza nyoyo za watu.
Moyo mtu anautengenezaga ye mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi basira, mtu ndo anajuaga nafsi yake. Kuna mambo nikifanya mimi haya sio mazuri. Tengeneza moyo wako, tengeneza ibada zako, jikurubishe kwa Allah kwa kunyenyekea na mapenzi. Simama usiku sana, siku zinabaki ndogo. Ightanimu ma baqiya min Ramadan, pata faida na siku chache zinazobaki katika Ramadan. Allahumma ja'al jama'ana hadha jam'a marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.